Kodi ya 255. Mamton.
Yeah, ayo Inc.
The true unique name, unique sound. Walipotua ndo tunaluka THOBIAS. Mgels Navigator Inc. Somebody wonder me in and out. I stress them because I'm working and blessed. Bana inakuwa poa zaidi on point. Leo tunadondoka kipande cha Nairobi, Kenya. Tunakutana na Femi One. Ngoma design kama inakwenda kwa jina Tutawezana. Ni ngoma ambayo imekwenda viral kinoma kila sehemu sasa hivi inapigwa ngoma hii hapa. Yes, tunapiga story na Femi One hapa, anazungumzia ilikuwaje paka kuja na brand new track ambayo sasa hivi inasumbua kila sehemu ambayo inakwenda kwa jina Utawezana. Femi One anazungumza live akipiga story na On Point ya MATIYA TV.
Huyu ni Wanjiku Kimani, popularly known as Femi One, mwanamuziki kutoka Kenya, signed under Kaka Empire. Mimi na Meja tulikuwa tunataka kukuja na kitu tofauti kidogo. Tulifanya research tukaangalia, tukaona hakuna mtu amewahi kufanya muziki ya conversation kama hiyo. So tukaamua to have a conversation ya msichana na kijana wakikatiana, like mambo yenye inaendeleanga huku kwa mtaa, yani ukisikiza Utawezana, it's very relatable kwa sababu hiyo kitu inafanyika. So mi na Meja tukakuja na hiyo idea, tukaamua ikuwe very creative na pia tukaona tuongeze humor. So tuka contact producer wangu anaitwa Rico Beats. Rico Beats akatengeneza beat, Meja akakuja kwenye studio tukarekodi na nyimbo ikakamilika.
Tukiachana na story hiyo kutoka kwa Femi One kutoka Nairobi, Kenya, tunaruka moja kwa moja mpaka pande ya State, tunakutana na star mkubwa ambaye ana asili ya Kimoroko, namzungumzia Frenchmontana. Leo amepiga story na On Point ya MATIYA TV na kuzungumza kwamba design kama sasa hivi wasanii wa Marekani walio wengi wanasafa kinoma noma kutokana na ile gonjwa la Corona, kwa sababu hawakuzoea kujiwekea budget, wamezoea kupiga bada na show zingine kama zile pale, lakini kutokana na janga hili hapo la Corona, show hakuna kitu chochote ambacho kinaendelea. Kwa hiyo wanasafa kinoma noma, na kila mtu anaelewa kwamba ni wasanii wakubwa wanashindwa kutoka public kusema kwamba wanahitaji msaada ili waweze kusaidiwa. Frenchmontana ameamua kuachana na kuombea kwamba unapokuwa msanii lazima ujifunze kuweka pesa ili inapotokea majanga kama haya hapa uweze kutesua kwa design nyingine. Frenchmontana anazungumza na On Point ya MATIYA TV.
Many things that we don't appreciate, until God sit us down to really have it in front of you and appreciate it and use it to your advantage. Everybody's getting put to test about one thing and one thing only. Was you saving money when you was rapping? Did you build a capital? Did you build some like a retirement plan? Since I've been working, I always will spend and I will save. Because I always dreamed about a beautiful exit one day, and I always save the money, but for a rainy day. But you don't see things like this coming. So there's a lot of artists out there that live check to check. And there's going to be a lot of garage auctions.
Story more story ambazo zina ujazo kutoka On Point ya MATIYA TV ndo kama hivi hapo ambapo nimekuchoshia Frenchmontana pamoja na Femi One wakiwa wanazungumza na On Point ya MATIYA TV. Cha msingi ni kuendelea kubaki na MATIYA TV for more entertainment story. Bana, usisahau kutufollow katika ukurasa wetu wa Instagram kwa kuandika MATIYA TZ, poa zaidi Facebook kwa kuandika pia MATIYA TZ. Bana, endelea kuwa mwanafamilia wa kweli kwa kusubscribe account yetu ili uweze kuwa mtu wa kwanza kupata stories zetu pale tunapoziposti. My little name as I introduced before, THOBI. Walipotua ndo tunaluka. Bana, endelea kuwa pamoja nasi. I'm signing out.
Usisahau kusubscribe chaneli yetu kisha gonga alama ya kengele kupata notification zaidi.